Na nimeanza na track yake ambayo fresh mzangu, usinichukulie poa, mimi niko timamu kinoma. Nimeanza na track yake ambayo inaitwa Mnaniita, na leo mchangani nimetaka nimsimamishe Sharo. Since day one mimi namwambia kwamba si mtu ambaye namwabudu sana kwenye upande wa music, ila mimi ni mtu ambaye na enjoy kinoma noma kumuona Sharo kwenye upande wa comedy pamoja na movie, kwa sababu nimeona anafanya poa. Last time ameachia movie yake moja, very short movie ambayo inaitwa Mboga Yilongwe. Mboga Yilongwe. Yes, ipo hivyo na si ndefu sana. Nikisema short movie namaanisha kwa sababu ina kama dakika 9 na sekunde 52 tu ambazo aliamini mshikaji wetu zinatosha kutupelekea kile kitu ambacho alikuwa ametarget. So nikaona huyu ni mshikaji ambaye anahitaji support yetu, anahitaji mkono wetu na nini, ndio maana akiachia zile kipaji na nini tunamvuta hapa, tunapiga na story na vitu vingine kama hivyo. For the last time Sharo tumepiga story tukiwa tumeachia kipaji ya kwanza kabisa ile ambayo hata kina Gito uliwaweka ndani.
Yes.
Kutoka Sharo wa pale hadi Sharo wa sasa kuna mabadiliko ni yule yule?
Mimi nafikiri mabadiliko yapo.
Yapo.
Yeah.
Tumechange wapi?
Kwenye kipaji sehemu ya pili na Mboga Ilongwe.
Hivi kati ya kipaji na mimba za utotoni ipi ilitangulia?
Mimba
Mimba za mtaani, eh? Mtoto wa mtaani.
ya mtani.
Yeah.
Ilitangulia mimba ya mtani ikaja kipaji.
Ndio kaja kipaji.
Yes.
Okay, fine. Vizuri. Mimi nataka tuizungumzie kidogo kwa filamu ambako umetokea kupitia YouTube channel yako. Wale wazee tuliwatoa wapi?
Wale wazee wale ni wasanii waigizaji.
Yeah. Wapi wale hatuwaona wanafanya kazi, lakini tumuone umewaweka pale kwenye Mboga Yilongwe afu wameupiga mwingi sana mzee.
Kweli wale ni waigizaji. Of course huwezi, yani siwezi nikawatafuta watu ambao hawana experience ya kucheza kipande kama kile. Kwa hiyo ilibidi niwatafute watu ambao wanajishughulisha na sanaa ya uigizaji.
Okay. Location ni wapi pale? Hapa hapa Njombe?
Hapa hapa mjini.
Ushaishoot nje ya Njombe?
Maeneo ya msikitini pale.
Ah, okay. Ushaishoot nje ya Njombe?
Mimi?
Mkoa, anamaanisha mkoa.
Hamna, sijawahi.
Kwa nini? Au hujaifikiria kabisa?
Hamna, sijawahi. Hapana, unajua nikishuti nje ya mkoa labda nimeenda kushirikisha kwenye video ya mtu mwingine.
Okay. Lakini ya kwako huwezi.
Haya, kwangu mimi sijawahi fikiria hicho.
Anaitwa ni Kimbishi, nasikia ni mbishi kinoma. Unaitwa Sharobaro wa Njombe, ndio maana hutaki kutoka nje ya Njombe.
Sio kwamba sitaki, inategemeana kwa nini nitoke nje ya Njombe wakati kwanza mji wetu una location kali nyingi. Labda kama nikitoka hapa labda naenda vijijini, lakini bado ni Njombe. Yeah. Kusema nje ya mkoa, sijaifikiria.
Mimi nimejaribu kufuatilia sanaa ya uigizaji na comedy kiujumla kinjombe Njombe, mshikaji watu bendera uko nao mkononi. Kwa maana wewe ndio unafanya poa kuliko hata hao wengine ambao wapo.
Yes.
Sijasema hawapo. Challenges ziko vipi hadi hao watu wengine hawaonekani? Mimi nitegemea waigizaji watakuwa hata 60, 70 kama walivyo wengi wasanii.
Unajua hata hilo swali mimi mwenyewe huwa najiuliza sana. Najua kwamba Njombe tuna waigizaji wengi, yani wapo waigizaji wengi. Sasa najiuliza kwa nini siwaoni? Yani kwa nini sioni wanaachia kazi zao? Muda mwingine huwa nafikiria ina maana ni mimi tu ambaye ndo nafanya sanaa ya uigizaji Njombe. Kwa jamani, wana Njombe waigizaji, natakiwa tuamke, tufanye kazi, tufanye sanaa, tuonyeshe vipaji vyetu tulivyokuwa navyo.
Hawa ilipi?
Ingekuwa hailipi basi tusinge, yani mimi mwenyewe nisingekuwa najishughulisha na sanaa ya uigizaji.
Ndio maana nimekuuliza wewe unaifanya sasa. Vipi natulipa? How?
Kwa sasa hapana, bado. Nishawahi kuzungumzia hilo swala. Kwa sasa hivi bado. Ila mimi ndo nimewekeza. Kwa sasa hivi mimi ndo nawekeza.
Huoni unatupa pesa?
Ndo kuwekeza kwenyewe.
Kwamba next time unaamini kabisa mwanangu hii pesa yetu itarudi.
Muda ukifika hela zote zinarudi tena na faida kubwa sana.
Oh yeah.
Unajua unapowekeza unajua faida iko wapi. Yaani uwe unajua. So unawekeza afu hujui faida iko wapi baadaye.
Okay.
Yeah.
Magrupu mkiundaga yanavunjika sana, kwa nini? Ujana mwingi au?
Hilo swali I say mimi mwenyewe huwa najiuliza swali sana, lakini mimi kwa bahati nzuri au mbaya huwa sitegemei sana makundi.
Yeah, ndio swali langu la msingi lilikuwa nakuja huku, unaamini kwenye makundi au tunakulazimisha tu?
Mimi huwa siamini kwenye makundi. Mimi naamini tu kufanya kazi. Unajua unaweza kuwa na kundi alafu lile kundi halifanyi, yani halifanyi kitu chochote. Yaani linaitwa tu kundi.
Okay.
Mimi kundi langu zuri, yani ushirikiano wa kazi ndio nitajua kweli ni kundi, hata kama kundi halina jina, yani tu tuna ushirikiano wasanii wote. Hapo nitaamini.
Yeah, okay. Safi. Sharo, una record au una shoot hizi show zako, video zako ni fupi sana, dakika 9 haizidi 15.
Kweli.
Tutegemee Sharo wa kuturekodia series maybe ambayo itaenda mwaka mzima, ataturekodia movie na saa nzima, masaa mawili, au tusahau kabisa tunaenda kupokea short clips kama hizi?
Kwa sasa mi nafikiri tuendelee kupokea tu nani short clip kwa sababu ya uwezo niliokuwa nao. Unajua movie inahitaji gharama kubwa kidogo. Kwa hiyo kwa uwezo wangu mimi, kwa vile mimi sasa hivi hayupo mtu yoyote ambaye amenishika mkono, napambana mimi kama mimi. Nafanya hizi hizi fupi fupi.
No.
Ila nishawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho, yani ni shoot movie angalau yenye lisali moja au na zaidi, lakini mkononi bado.
Bajeti zinatukataa.
Budget bado zinakataa.
Tuna shoot sana na Sniga, hatumlipi huyu jamaa au ana bei yake nzuri.
Yes.
Kuna kitu gani exclusive ambacho tujakitambua ndio maana tunafanya kazi sana na Sniga?
Mimi niseme kwamba tokea naanza kuigiza kushuti na kamera, kwa sababu before nilikuwa natumia smartphone. Wakati naanza kushuti na kamera nimeanzia kwa Sniga. Kwa ndio maana mpaka sasa hivi nipo naye. Madirector sawa wapo, lakini kwa yule ambaye nimemzoea, kwa naenda naye yule yule.
Okay. Kuna ka chemistry fulani
Unajua mtu uliyemzoea nafikiri yani ni kama yani hakupi changamoto kubwa kwa sababu nimeshamzoea, yani unamjua kizuri, yani hata changamoto zilizopo unazijua fresh kabisa.
una mudu. Nakuelewa. Okay.
Yeah.
Na huwa najaribu kuzingatia sana kazi zako mwenyewe, unajua. Yani kazi ikitoka lazima nizingatie, na sometimes huwa nahitaji kujua vitu nje hata vile ambavyo shabiki hataki hata kujua. Mimi ni mtu ambaye huwa naifuatilia pia ufanyaji wako wa kazi, hususan hata kwenye crew yako. Sometimes ni unatubadilishia sana crew yako. Sharobaro Gang, Team Sharobaro na nini, lakini kesho na kesho kutwa haipo tena. Unafanya mwenyewe, unafanya na watu wengine. Ni mipango, sisi ndio tunakariri kwamba ile ni crew au hakuna crew kabisa, na kama kuna kitu ambacho tukifahamu kipi?
Kiukweli mimi binafsi sasa hivi bado sijajibrand kusema kwamba mimi niwe naigiza na watu hawa basi.
Wale wadada wako wapi?
Wale wadada wapo ambao ni naigiza nao sana wapo, kama unavyoona mmoja huyu hapa, mwingine.
Hakuja hapa sio issue, inaweza kama kusindikiza interview tu, lakini hamna mikataba yote ya kufanya kazi au makubaliano yote ya kufanya kazi,
Mimi sina mkataba kwa mtu yoyote anayefanya naye kazi, sina mkataba.
kwa sababu huwezi kumlipa.
Sikiliza, unajua sio kwa sababu huwezi kumlipa, si ndio tunawekeza.
Okay.
Msanii anahitaji kufanya kazi na mimi, kwanza tunaongea kabisa, wewe ndoto yako ni ipi? Kama unataka ulipwe ili ufanye kazi yangu uende, mimi nakulipa. Kwani hii nani nini Mboga Ilongwe, kwani nimelipa watu wangapi?
Nafanya mambo.
Mbona kuna watu nimewalipa afu sio wasanii?
Hadi hawa kina mama malipa, hawa wazee.
Hao ni wasanii, nasema ambao sio wasanii.
Okay.
Kwa hao wadada uliowaulizia hao ni wasanii, yani wana ndoto za kufika sehemu.
Okay.
Kwa hiyo tunawekeza wote.
Sawa.
Yani mimi nakuwa kama ndo nawashika mkono.
Safi.
Yeah.
Nilikuwa nafuatilia J Mondi na Uswege. Wale washikaji ni wanafanya short clips kama wewe, wanafanya sanaa ya uchekeshaji kama wewe, lakini hawajawekeza tu nguvu ya kulipwa na YouTube na matangazo kule. Sometimes wanapata deals za kucheza kwenye videos za watu, either ni ma video king na nini na mashuhuri mengine ambao au husika mwingine ambao wanahusikana kwenye video. Sharo ashaipata deal ya kucheza kwenye video ya mtu msanii, inamaanisha na kama hiyo deal ipo ikoje kwa Sharo?
Ndio nishapata, lakini kinjombe Njombe hapa, sio nje ya mkoa.
Okay.
Yeah, Njombe hapa.
Wanatulipaga vizuri, tukatajia bei zetu hawapingi sana, au tunafanyaga kishikaji?
Unajua nikisema Njombe sana sana nyumbani. Unajua Njombe, unajua watu wa nyumbani kwa tunasaidiana sisi kwa sisi.
Kuelewa.
Yeah, tofauti na mtu ambaye tofauti na Njombe. Yeah.
Sometimes Sharo nikikwambia njoo ufanye kazi na mimi afu ukasema unanisupport mimi naishusha hadhi yako, naona Sharo si lolote.
Hapana, kwa mtu wa nyumbani siwezi nikamkazia kivu.
Lakini mimi thamani yako nitaishusha. Hujaihofia hicho kitu kwamba Sharo si mmoja yule mwanangu anakuja sasa hivi hapa.
Sasa sema uzuri wake ipo hivi. Hata nikija kufanya kazi na wewe hakuna atakayejua kwamba umenilipa au hujanilipa. Ndio maana hata hii Mboga Ilongwe hakuna ambaye aliyekuwa anajua kwamba kuna watu nimewalipa. Ndio maana nimeongea hapa kwamba kuna baadhi ya watu nimewalipa. Na maana nisingeongea hakuna ambaye aliyekuwa anajua.
Fresh, haina noma, tumalize. Tunakupataje kwenye mitandao yako ya kijamii hususan YouTube? Ingawa YouTube umetuficha subscribers.
Subscribe nitawaonyesha nitakapoachia video ya wimbo wangu wa Single Boy, nitawaonyesha subscribe.
Hivyo uko serious bado, uko serious kwenye music, kwenye muziki?
Mziki, sikiza Gito Bwax nikwambie.
Yeah.
Mziki mimi sitaacha. Ndio maana unajua kwa nini naitwa Sharobaro wa Njombe kituo cha mateja. Mimi natumia akili sana. Nafanya sanaa hizo mbili. Naimba, naigiza. Nitakako tobolea na jina litahamia huko.
Ndio huko huko.
Nikitoboa kwenye maigizo, jina litakuwa kituo cha mateja.
Nakuelewa.
Nikitoboa kwenye kuimba, jina nani?
Sharobaro wa Njombe.
Sharobaro wa Njombe.
Hivi sometimes hiyo AK yako ambayo tunaiongezea hapo kituo cha mateja, uwezi ukaona kabisa inaweza katufilisha michongo kwa wakuu wa wilaya huko na makatibu tawala nini. Unaweza katukata kana wewe hapana, tuwezi tukafanya kazi na wewe.
Nikiwa kwenye event yoyote huwa situmii jina Sharobaro wa Njombe kituo cha mateja.
Lakini hiyo ni brand yako ambayo unasimama nayo. So sometimes mkuu wa wilaya, okay.
Mimi nasema tu Sharobaro wa Njombe. Muda mwingine hadi huwa najiuliza kwamba ili hata Sharobaro wa Njombe yenyewe bado, yani naona kama kwa wakuu wa mikoa wakisikiliza naona kama bado haileti maana, lakini nasema hapana, lazima hili jina lazima nishikilie kwa sababu yani hili jina mimi nilishaliotea ndoto.
Kaheshima fulani akapo. Oh yeah. Kwa lazima tuishi kwenye ndoto zetu.
Lazima tuishi kwenye ndoto. Alafu kukata tamaa, mimi sitakuja kukata tamaa, niseme ukweli.
Oh yeah.
Sitakuja kukata tamaa kwenye sanaa yangu ninayofanya.
Okay.
Ila nitakako tobolea kama kuwa kwenye maigizo, kwenye kuimba, basi na jina nitalihamishia huko.
Okay.
Yes.
Safi, neno tumalize kwenye mitandao yako ya kijamii na wapi tumalize dakika moko tu.
Ya, mi bwana YouTube natumia jina Sharobaro wa Njombe. Ingia pale andika Sharobaro wa Njombe, utaona kazi nyingi tu ikiwemo na niliyoachia juzi inaitwa Mboga Ilongo. Mimi nafikiri kwa wabena wenzangu wanaelewa nini maana ya Mboga Ilongo.
Yeah. Mboga ishasepa.